Uhali gani mwanamichezo, popote pale ulipo unapotufuatilia, hatimaye sasa tunaangazia tetesi za usajili wa dirisha dogo ambalo litafunguliwa rasmi kuanzia Disemba 16, 2022, ambapo tetesi mbalimbali zimeendelea kuhusishwa kwa wachezaji mbalimbali kuondoka au kujiunga na klabu mbalimbali katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo kwa upande wa Saido Ntibazonkiza ambapo kumekuwa na tetesi nyingi za kuwa huenda akatimukia kwenye klabu ya Simba Sports Club. Hatimaye sasa kocha mkuu wa Geita Gold FC ameamua kufunguka haya, ambapo kocha mkuu wa Geita Gold FC Fred Felix Minziro ni kama ameshamkatia tamaa kiungo huyo mshambuliaji kutoka nchini Burundi Saido Ntibazonkiza kufuatia tetesi hizo zinazoendelea kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo rasmi litafunguliwa usiku wa kuamkia Alhamisi. Simba Sports Club inatajwa kuongoza katika mbio za kumwania kiungo huyo ambaye aliwahi kucheza soka la kulipwa katika nchi za Uholanzi na Ufaransa kabla ya kutua Young Africans ya Tanzania. Minziro amesema ni faraja kwake kama kocha mkuu kuona mchezaji anayemfundisha anahusishwa na mipango ya kuwaniwa na zaidi ya klabu moja katika msimu huu wa dirisha dogo. Amesema suala hilo ni la kawaida kwa mchezaji yeyote duniani kwa sababu muda unapofika kutoka klabu moja kwenda nyingine huwa haliwezi kuzuilika kutokana na mahitaji ya klabu iliyodhamiria kumsajili. Nikimnukuu hapa kocha Minziro anasema kwamba ni fahari kwa kocha kuona unamfundisha mchezaji kisha anatakiwa na timu nyingine, na pia ni juhudi zake mwenyewe amekuwa akizionyesha na zimesaidia. Ametokea Young Africans na sasa Simba Sports Club imeonyesha nia ya kumhitaji. Pia kuna timu nyingine mbili ama tatu zote zinamwania. Nikiendelea kumnukuu hapa anasema kwamba yeye mwenyewe ndio ataangalia ofa yake aone anakwenda wapi, kwa kuwa mwenye maamuzi ni yeye kuangalia wapi panafaa ili aweze kwenda kujiunga. Saido Ntibazonkiza alisajiliwa Geita Gold FC mwanzoni mwa msimu huu baada ya kuachana na Young Africans mwishoni mwa msimu uliopita, lakini hadi sasa amekuwa msaada mkubwa kwenye kikosi cha kocha Minziro cha Geita Gold FC kwa kufunga mabao muhimu na kutoa pasi za mwisho. Hizo basi ni tetesi ambazo zipo kuelekea usajili wa dirisha dogo kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata updates mbalimbali za kimichezo popote pale zitakapojiri kutoka Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.